Mwanariadha mzaliwa wa Kenya Kipngetich Kemeyi ameshamiri sana katika mashindano ya kupinda viungo vya mwili. Kwa sasa anasomea chuo kikuu cha Australia anakoishi, na licha ya umri wake mdogo anawasia kwa Wakenya ambao wangependa kujitosa katika mchezo huo. Hassan Juma na taarifa hiyo.
Kenya inafahamika katika riadha. Ujio wa Julius Yego katika urushaji mkuki ulikuwa ni afueni kwa nchi hii ambayo kila uchao inashamiri katika riadha. Japo ni hapo tu, huku ikizipa kisogo michezo zingine. Kutana na mwanasarakasi Kipngetich Kemeyi, mzaliwa wa Kenya na mkazi wa Australia kwa sasa. Ni kijana wa miaka 19 anayeenzi sana mchezo huu wa kujipinda viungo vya mwili.
I currently compete in MAGS, Male Artistic Gymnastics, which is, you have seen me compete in 6 apparatus, which you might have seen on TV, which is the floor exercise, pommel horse, rings, vault, P-bars, and high bar.
Kipkemei ni mwanafunzi wa teknolojia katika chuo cha James Cook, Queensland nchini Australia. Alianza kujitosa katika mchezo huu akiwa na umri mdogo wa miaka 8 hivi, na anasema chipukizi wasio na haya kushiriki mchezo huu.
I started gymnastics when I was 8 years old in 2006 in Townsville, North Queensland, Australia.
Ameshiriki katika mchezo huu na alianza hivyo akiwa mdogo sana, na anasema anawasia kwa nchi ya Kenya, na haswa wale ambao wanahisi Kenya haina talanta kama hizi.
If you've never tried gymnastics but you're interested in, I'd say just give it a go. You never know what can happen. I started when I was 8 years old, and 10 years later now, well, 11 years later now, look where I've gotten to. You never know what can happen. All you have to do is give it a try.
Kip hujifua kwa masaa takriban 17 kila wiki, na anasema kwamba mkoko sasa ndio unaalika maua na kutuacha na wasia wake. Hassan Juma, KTN Michezo.